Karibu Afri Digital, kampuni namba moja kwa huduma za mtandao. Huduma zetu ni kama ifuatavyo: tunatengeneza followers, likes na viewers Instagram. Tunatengeneza watazamaji, yani viewers, watch time na subscriber katika mtandao wa YouTube. Tunakuza kurasa za Facebook, TikTok, Telegram, Spotify na Twitter. Pia tunatengeneza blogs, website, YouTube channel, application na kadhalika. Bei zetu ni kuanzia shilingi 7,000 tu. Huduma zetu ni uhakika na haraka zaidi. Tembelea tovuti yetu afridigital.com au tupigie simu ama kutuma ujumbe kwa nambari 0743363224. Asante.
Shukran sana Biskola Kisanga. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelaani kwa hasira mashambulizi ya kijeshi ya Urusi ambayo yamewalenga raia. Katika hotuba yake ya video, Rais Zelensky alisema waliohusika na mauaji ya kimakusudi ya Waukraine hawatasamehewa kamwe. Mshauri wake Oleksiy Arestovich alisema kumekuwa na mashambulizi makubwa zaidi ya mabomu ya Urusi usiku kucha. Miji inayolengwa ni pamoja na viunga vya Kiev, Chernihiv, Mariupol na mji wa kaskazini mashariki wa Kharkiv. Afisa wa jeshi la Ukraine Luteni Oleg alisema hali imedhibitiwa, lakini wanajeshi wa Urusi walikuwa karibu.
Ну, зараз більш-менш спокійно.
Kwa kweli kuna utulivu kidogo, lakini adui yuko umbali wa kilomita 5 kutoka kwetu. Wanatushambulia tu kutoka kwa upande wa adui. Mizinga ilitumika jana, leo ilikuwa shwari zaidi au kidogo. Wametumia vilipuzi mara kadhaa. Siku moja kabla tulikuwa na vita hapa, vifaru, magari ya kupigana na askari wa miguu wa adui, mizinga, guruneti vinavyorushwa na roketi. Hapa nyuma unaweza kuona nyumba imevunjika.
Це в перший день.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amefanya mazungumzo na viongozi wa Urusi na Ukraine huku kukiwa na juhudi za kimataifa za kumaliza mzozo huo na kuruhusu misaada ya kibinadamu katika miji iliyozingirwa ya Ukraine. David Nkya na taarifa zaidi.
Kumekuwa na majaribio zaidi ya kumshawishi Rais Putin kupunguza mzozo huo na kuruhusu misaada ya kibinadamu katika miji ya Ukraine iliyozingirwa, lakini hakuna mafanikio. Maafisa wa LC wanasema Bwana Putin alimwambia Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwamba alinuia kufikia malengo yake ama kwa mazungumzo au kwa njia ya vita. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema Washington ilikuwa inaandika ripoti ya uhalifu wa kivita ya mashambulizi ya makusudi dhidi ya raia nchini Ukraine. Duru nyingine ya mazungumzo kati ya maafisa wa Ukraine na Urusi inatarajiwa Jumatatu, lakini ni wachache wanaotarajia mafanikio yoyote.
Watu wanne wameuawa jana baada ya kushambuliwa na makombora wakati wakazi wa mji wa Irpin ulioko karibu na mji mkuu wa Ukraine Kiev wakiukimbia mji huo kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na majeshi ya Urusi. Rais wa Ukraine ameeleza ujasiri wa raia wake katika kipindi hiki cha mashambulizi dhidi yao na kuwataka kuendelea na mapigano, huku Urusi nayo ikisema haiachi kushambulia mpaka itakaposikilizwa. Halima Nyanza anaelezea hali ilivyo kwa sasa.
Licha ya uchovu waliouonyesha, milio ya risasi na mabomu, wazee, watoto na wanawake walilazimika kutembea mwendo mrefu kukimbia mashambulizi. Watu wanaonekana wakikimbia katika maeneo ya daraja lililolipuliwa na majeshi ya Ukraine ili kuzuia vikosi vya Urusi visiweze kusonga mbele katika mji mkuu wa nchi hiyo, Kiev. Binti huyu akielezea safari yake ilivyokuwa.
It was a miserable feeling. We are nervous. I was terrified. It was the horrible, horrible way.
Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema majeshi ya nchi yake hayataacha mashambulizi dhidi ya Ukraine mpaka matakwa yao yatakaposikilizwa. Kwa upande wake, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amevionya vikosi vya Urusi kwamba majeshi yake yataadhibu askari yeyote atakayefanya uhalifu wa kivita katika mji wa Kiev. Akihutubia umma jana usiku kutoka katika mji mkuu wa nchi hiyo, amesema raia wa Ukraine hawatasahau kutokana na mauaji ya watu yanayofanywa. Amezitaka nchi za magharibi kuichukulia hatua zaidi Moscow na kusisitiza kuwa uvamizi unaoendelea kufanywa ni ishara tosha, vikwazo dhidi ya Urusi havitoshi. Kwa upande wake, naibu waziri mkuu wa Ukraine Olha Stefanishyna ameambia BBC kuwa mashambulizi yanayofanywa na Urusi yamekuwa yakilenga maeneo nyeti ikiwemo hospitali na shule. Amesema majeshi hayo yamekuwa yakiua raia. Ametolea mfano shambulio lililofanywa jana Jumapili lililoua raia wanne baada ya majeshi ya Urusi kushambulia watu waliokuwa wakiukimbia mji wa Irpin. Picha moja ya video inaonyesha ndege ikitunguliwa katika anga ya mji wa Kharkiv, lakini ni ngumu kuthibitisha ni ndege ya nchi gani kati ya Urusi ama Ukraine.
Hii inaonyesha kwamba hali bado si nzuri kwa raia. Shirika la Afya Duniani WHO limearifu kuwa miundombinu ya afya imeshambuliwa, huku mkurugenzi wake Tedros Ghebreyesus akisema kuwa hali hiyo inasababisha maafa zaidi. Mpaka jana, Umoja wa Mataifa umethibitisha vifo vya raia 364 nchini Ukraine toka nchi hiyo ilipovamiwa Februari 24, lakini hata hivyo imesema idadi inaweza kuwa kubwa zaidi. Nalo shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa limearifu kuwa watu milioni 1.5 wameikimbia nchi hiyo toka kuanza kwa mashambulizi. Na katika hatua nyingine, Uingereza imeahidi kutoa kiasi cha dola milioni 100 za Marekani kusaidia Ukraine kuendesha serikali yake katika kipindi hiki.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Na wakati huo huo, mashirika ya kutetea haki za binadamu yanasema zaidi ya watu 4,300 wamekamatwa nchini Urusi katika maandamano ya kupinga vita siku ya Jumapili. Shirika la habari la RIA limenukuliwa na kumnukuu wizara ya mambo ya ndani kwamba watu wapatao 1,700 wamekamatwa huko Moscow pekee. Maandamano hayo yanaendelea katika miji 53 nchini Urusi kupinga hatua ya nchi hiyo kuvamia Ukraine. Zaidi na Sambatenzi.
Ingawa maandamano yamekuwa adimu katika miaka hivi karibuni nchini Urusi, kipindi hiki hali imekuwa tofauti, kwani watu wamekuwa wakikutana katika sehemu mbalimbali nchini Urusi kuonyesha kutoridhishwa kwao na uvamizi wa nchi hiyo kwa nchi jirani ya Ukraine. Katika siku 11 zilizopita, zaidi ya watu 10,000 wamekamatwa kutokana na kuhusika kwenye maandamano. Mapema wiki hii, mkosoaji wa serikali Alexei Navalny, ambaye yuko jela kwa tuhuma za ulaghai, alitoa wito wa maandamano ya kila siku kupinga uvamizi huo, akisema Urusi haipaswi kuwa taifa la waoga wanaoogopa. Hata hivyo, mashirika ya kutetea haki za binadamu yanasema wingi wa sheria mpya umefanya kuwa vigumu kufanya maandamano nchini Urusi katika miaka ya hivi karibuni. Amnesty International imesema ingawa sheria za Urusi huepuka kwa uwazi kutumia maneno kama kibali au marufuku, inahitaji waandaaji kutafuta idhini ya makusanyiko yao. Kulingana na shirika la haki za binadamu la Urusi OVD Info ambalo lilianzishwa mwaka 2011, wengi wa watu waliokamatwa wamekumbana vipigo vikali kutoka kwa maafisa wa polisi, huku wengine wakijeruhiwa. Maandamano kama hayo yamefanyika katika nchi ya Kazakhstan yakihudhuriwa na zaidi ya watu 2,000, huku mengine yakifanyika katika majiji makubwa kama Brussels na London.
Ni taarifa yake Sam Baten. Swali likiwa nini kinampa nguvu ama kinaipa nguvu serikali ya Vladimir Putin kuendelea kutoa vitisho na kuendeleza uvamizi? Awali nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Mohamed Abdurahman akiwa Ujerumani.
Kupamba moto kwa vitisho vya Urusi kunatokana na kuendelea kutolewa zile kauli za kwamba vikwazo dhidi ya nchi hiyo vitaimarishwa mbali na vile ambavyo vimeshatangazwa hadi hivi sasa. Hilo limezifanya baadhi ya nchi za magharibi pia kuwa na wasiwasi, na hasa nchi za Umoja wa Ulaya. Na kutokana na wasiwasi huo ndipo tunapoona kwamba mvutano huu kati ya pande hizi mbili unazidi nao kupamba moto, na hali haieleweki itakuwaje katika siku chache zijazo. Pindi Umoja wa Ulaya na Marekani zitaendelea kuelezea kwamba zitaimarisha vikwazo, ndipo Putin naye anapochukua hatua za kusema kwamba naye atahakikisha kwamba mgogoro huu hauna mwisho, na hilo ndilo tunalolishuhudia hadi hivi sasa.
Swali kubwa hapa watu watajiuliza nini kinachompa nguvu kiasi hichi Rais Vladimir Putin, la kwanza. Lakini jambo la pili, awali tuliona Marekani, Umoja wa Ulaya ni moja kati ya mataifa ambayo yalikuwa yako mstari wa mbele sana na kutoa vitisho wakati kulikuwa kuna kitisho cha Urusi kuivamia Ukraine. Lakini baada ya hapo umegusia pia kwamba inavyozidi kuzungumza Marekani, Umoja wa Ulaya ndio Putin anazidi kupata nguvu zaidi. Ni kwamba hapa kumeshindikana kabisa.
Putin anazidi kupata nguvu kwa sababu bila shaka ameona kwamba pamoja na kuwa ilielezwa kwamba Umoja wa Ulaya kwa upande mmoja na NATO upande wa pili ni jumuiya ambazo zimeweza kuwa na mshikamano mkubwa usiowahi kuonekana tunapozungumzia suala hili la mgogoro kati ya Ukraine na Urusi. Ukitathmini zaidi utaona kwamba kuna hali ya udhaifu katika NATO na Umoja wa Ulaya. Kwa nini nasema ni udhaifu? Kwa sababu kauli za kwanza zilielekea kwamba jumuiya hizi zitaisaidia Ukraine moja kwa moja kuilinda na kupambana na uchokozi huu wa Urusi, lakini baadaye tunaona kuwa kauli zimebadilika. Pande hizi mbili, kwa maana ya Umoja wa NATO na Umoja wa Ulaya, zinasema tu kwamba zitaimarisha misaada yao ya kijeshi na zana za kivita kwa Ukraine, lakini kile mtu ambacho anaweza kujiuliza ni kwamba nguvu za Ukraine kwa kulinganisha na zile za Urusi ni ndogo mno, na hata hizo zana zikipelekwa zitapelekwa kwa kupitia njia gani?
Zana za kisasa zinahitaji ujuzi. Jeshi la Ukraine lina ujuzi wa kuweza kutumia baadhi ya zana hizo. Ukraine, kama alivyosema rais wake Zelensky mnamo siku za nyuma, kwamba anahisi kuwa nchi yake imeachwa ipigane yenyewe, na hilo ndilo linalotokea.
Na tuangalie sasa, Israel inasema ina mpango wa kuzungumza na Vladimir.